KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Hello, mambo vipi? Jina langu naitwa Nice Godfrey na hii ni KASACO Media. Leo tuko hapa maeneo ya Kimanga, tunazungumzia kwa nini wanawake wazuri hawaolewi. Yaani unakuta mwanamke ni mzuri lakini kupata nafasi ya kuolewa inakuwa ni changamoto. Na nipo na vijana watazungumza namna ambavyo wanawake wazuri wanavyokuwa. Je, wana maringo sana au wanachagua chagua sana? Basi tazama KASACO Media.
Wanazingua.
Kivipi?
Yaani unakuta mwanamke yani mapozi kibao, yani sijui hata nikwambia, wanapenda sana kukaa usela siku hizi. Yaani wakae masela ili wadange.
Shida ni nini hasa?
Yaani washazoea maisha. Mizinga sana, yani unaweza kukuta demu wewe unamapproach labda uwe naye. Yaani anakuwekea uongo mwingi sana. Kumbe wewe unakuta anakuweka, kuna wana wenyewe wanasema kuna wavocha, kuna wakula, kuna wabodaboda wa kumsafiri na wamboga buchani sijui nini hivyo. Na unakuta yani demu unamapproach vizuri, utakuta okay sawa, kaya labda kaja ghetto. Leo kala chips, kesho nini? Kesho naambia bwana kaa hapo pika ugali. Mimi silagi ugali. Sasa kula ugali yeye tangu anakuwa hajawahi kula ugali. Hiyo serious nakwambia, ishanikuta. Anakwambia eti mimi sili ugali.
Wewe unahisi nini chanzo? Chanzo pesa zako, chanzo huna hela.
Sina hela kati natafuta hela. Sina hela tu ya mabilioni. Lakini mia mia mbili za kula yani hivyo zipo.
Sawa. Nini ambacho unawaambia wasichana ambao hawajaolewa waache kitu gani? Wafuate nini ili waweze kuolewa?
Yote.
Tuambie waache kitu gani ili waweze kuolewa? Maana changamoto nini? Waache kitu gani?
Waache kudanga, wafanye kazi. Maana kazi zipo. Kazi zipo, asikwambie mtu kazi hamna. Kazi zipo kibao.
Waache uvivu.
Waache uvivu, wafanye kazi. Hata maana kama msela okay poa, afanye kazi. Kwa hiyo akifanya kazi lazima apate hasira, atakuwa na mtu. Lakini akiwa hivi hivi, yani kwanza atakuwa mtu wa mizinga tu muda mwingi. Muda mwingi usiku ndo anatoka hivyo. Ukutana naye mbele huko, yani huko usiku ndo sitaki kuongea kabisa. Ni balaa.
Jamani, wadada wazuri, wasichana wazuri hawaolewi kwa sababu wanaringa. Wanaotumia uzuri wao vibaya, hawajui kutumia uzuri wao. Walichonacho wao wanakiona ni cha thamani, basi wao wanaishia kutumika, kila siku wanaachwa kwa sababu hawajui kutumia thamani ya uzuri wao.
Wewe unaona changamoto ni nini hapo? Kutofautisha na kuringa.
Changamoto kutofautisha na kuringa ni kwamba wanajiona wao bila wao basi mjini hakuendeki, wao bila wao basi kazi hazifanyiki. Kwa hiyo wao kuliko wajishughulisha wafanye kazi kama sisi watoto wa baba, wanaona waiuze miili yao wafanye ndio chombo cha starehe, basi ndio wajipatie kipato. Kufanya kazi yao
Maana ni wavivu.
Wavivu. Kucha ziko humu, mawigi ya kubandika, kope anazo anaweka kope nyingine, nywele anazo anaweka nywele nyingine. Makeup uso ni mzuri soft, lakini anajiongezea vipodozi. Lipu anazo anaongeza lingine. Nini hizo zote uvivu wa kufanya kazi. Na matokeo kuto kujishughulisha uolewi, utaishia kutumika tu mwenzangu.
Kwa hiyo wanaume wanataka mwanamke aliyeshughulika.
Wanaume wa siku hizi wanataka wanawake wanaoshughulika, wanawake wanaojituma, wanaofanya kazi. Mwanaume wa siku hizi mwenye malengo, mwenye future ya kuoa, aangalii shepu, aangalii tako, wala angalii nyeupe wala angalii nyeusi, anaangalia akili ya mwanamke iko wapi, inafanya nini. Kwa siku hizi wanaume wa siku hizi waoaji kwanza ni wachache, na wakiwa wanaangalia akili, hawaangalii shepu kwa sababu hawatakula shepu, hawaangalii lipsi, hawaangalii nywele, hawaangalii kope, kwa sababu ukiwa na kucha ndefu hata kufua boxer ya mume huwezi, atakuwa anafua dada wa kazi. Mwisho wa siku anaolewa dada wa kazi, unajiuliza mbona mimi mzuri sijaolewa, dada wa kazi kaolewa. Kumbe hujui kutumia nafasi ya uzuri wako, nafasi ya wanawake wako hujui kuitumia.
Kwa hiyo chanzo ni uvivu, hawajishughulishi. Hasa sasa neno la mwisho la kumwambia msichana ambaye anakutaka kupitia KASACO ni lipi?
Neno la mwisho la kumwambia msichana kama huyo mzuri, hataki kufanya kazi, anapenda kutumia uzuri wake kutumika kwenye mambo mengine.
Mzuri.
Ajishughulishe, afanye kazi, ajitume. Wanawake kama sisi tunajituma, unajitutumua. Haya basi, Umetumika kidogo, ulichokipata soka kinywee, kaanza kufanya biashara, fanya mtaji. Kutumika wakati mwingine anatumika kutokana na changamoto zake za maisha, lakini unautumiaje uzuri wako? Umeshapata ulichokuwa unakitaka, fanya kazi, jishughulishe, jitume dada. Mjini hapa haolewi sura, haziolewi shepu, haziolewi lips, zinaolewa akili, future.
Lakini pia wanaona aibu, wale ni wazuri kukaa gengeni vile, kuuza genge kama vile, wanaona aibu.
Maisha haya dada yangu, ukichagua kazi hautaolewa, ukichagua kazi hautakuwa na kipato. Kazi ni kufanya kazi ya aina yoyote bila kuchagua. Leo mimi mzuri siwezi kukaa gengeni. Alikwambia ina maana kama gengeni huwezi kukaa, hata jikoni kumpikia mumeo huwezi.
Naitwa Matayo, mkazi wa Mtabata Mawenzi.
Kwa nini wanawake wengi hawaolewi? Shida ni nini?
Shida wengine bwana, unakuta kwenye familia zao, tusiwasemee mabaya sana cha kwanza, kwa sababu wengine inategemea maisha walioyapitia. Wamezalishwa, walivyozalishwa, waliwahi kuzalishwa, afu sasa hivi wanakuta wanateseka. Baada ya kuteseka kurudi tena kwenye ndoa wanaona shida. Wengine wanakopi kwa sababu wakishaona kwamba wenzao wanakula vizuri, wanaishi vizuri, wamepanga kibashira, wanaona bora maisha ni haya. Wanaacha watoto wao nyumbani huku wa Dar es Salaam wanatafuta. Sasa ukilingana na kazi zake zilizokuwepo hapa, unakuta wengine washazoea ulelemavu kwenye kazi, hawafanyi kazi ngumu. Unaona? Wakienda barabarani wao wanaona wakitoka usiku masaa mawili kwenda kwa wanaume ndio hivyo, wakipata 10,000 5,000 wanarudi zao nyumbani, mchana wanalala, usiku wanaenda kujiuza. Kuna baadhi ya wengine wanafanya kazi za mabamedi. Unaona? Wale ndo wengi hawaolewi kwa sababu unakuta wanachokipata wao na kwenda kusumbuana na mwanaume wanaona kwao ni ngumu. Unaona? Hasa kuna baadhi ya wengine wanaona bora waishi maisha hayo hayo, wajiuze, wapate chochote kitu. Unaona, kurudi tena kwenye ndoa inakuwaga ni ngumu baadhi ya wengine. Sasa kuna kama hivi tunavyoishi sasa hivi, maisha sasa hivi ni magumu. Wanaona kama wakipata kile wanachokipata, wakirudi kazini maisha yao yatakuwa magumu, watopata kitu ambacho kinaweza kusaidia familia. Kuna wengine hawajazaa, kuna wengine wameacha familia. Na wakishazoea, unajua kazi zote ukishazoea ndo unaona ndo kazi yako. Hawajui wanajiathiri. Unaona, ndo wanaona kusema kipato cha kutafutia 10,000 5,000 kuliko kuolewa. Na kuenda na kupigiwa simu njoo huku sehemu fulani, wanakula maisha. Wenyewe wanasema bata, unaona? Wakishafika baa, wakishakula chochote kitu, wamechukua 10,000 5,000, wamepelekwa huko nyumba za wageni, tunasema hivyo. Ina maana wanarudi, wakirudi na 5,000 mchana wanalala, usiku wanaendelea na kazi.
Sasa unahisi nini kifanyike ili hata wanawake ambao wamesoma ni wazuri pia wapate kuolewa? Maana tunaona wasichana ni wengi wazuri lakini hawapati nafasi ya kuolewa. Nini kifanyike hasa?
Sana sana kama ulivyosema kwamba waliosoma ni wengi, na sio kwamba wanaojiuza wengi hawajasoma, wengi wamesoma, wana madigrii yao. Sasa kinatokea kwamba kama nilivyosema kuna uzoefu. Yaani kitu kikisha kuingia kwenye damu kukiasha ni ngumu. Unaona? Kuna wengi wamesoma wanategemea ndo kazi hizo kujiuza. Kuna wengi hawajasoma, kuna wengine walianza hadi utumishi hujui. Wanazaliwa, ni utumishi mzuri, wanaolewa. Kuna wengine sisi wanaume unakuta tumewaharibu, unakuta unamzalisha mtoto wa watu, unamwacha njia panda, unaenda sehemu nyingine. Yule mtoto wa watu anaathirika kisaikolojia. Mwisho wa siku anaanza kazi ya kujiuza. Hasa kitu ambacho naweza nikasema kwamba kikawasaidia zaidi ni kuyasahau yale waliopitia, kwa sababu kuna wengine hawafanyi kusudi lao, wanafanya kulingana na kwamba watafanyaje, wameshazalishwa, wana watoto vijijini, wanatakiwa wale, unaona, wana wadogo zao wanategemea wao. Walikuwa watu wazuri, walikuwa wanaitwa watu wa familia, walikuwa wanaitwa watumishi, walikuwa wanaitwa wasomi, ila sasa hivi wanajiuza. Je, wataashaje kujiuza? Inakuwaga ngumu. Cha kufanya wasahau yale waliokuwa wanafanya, unanielewa? Wakumbuke kwamba sasa hivi kuna maisha mbele ya safari, kwa sababu kuna wakati kazi zenyewe unaweza ukamwomba Mungu ukapata kazi kuliko ukaende kujiuza. Kujiuza kuna mambo mengi, unaweza ukapata magonjwa ndani yake, ukatembea na mume wa mtu ukakoswa na chupa za kwenye baa, masoda nini, unaona, ukatembea na mume wa mtu ukalogwa. Sasa kujiuza kuna aina nyingi, unaweza ukajiuza ukapata adhabu kubwa au athari au ukafa, ukapata tena ukapelekea shida kwa nani? Kwa watoto wako, wakashindwa kuwalea. Sasa ni maisha ya mapito ambayo mtu unaweza ukayafanyia afu ukayaacha, ikibidi wabadilike. Unaona, wamuombe Mungu apate kazi nzuri ambazo zinaweza zikawasaidia.
Kingine ni kwamba hatukatai kazi za mabaa, ni kazi ambazo wengine wameanza nazo hizo, mwisho wa siku wameishia kwenye utumishi. Nadhani unaelewa sana, hata viongozi wetu wengi wa dini utakuta stori zao, utasikia alikuwa anajiuza, alikuwa anauza bangi, unanielewa, alikuwa malaya, alikuwa na mabaa, ila mwisho wa siku ni wachungaji. Hatukatai vitu kama hivyo, ile kikubwa ni kumwomba Mungu. Mungu anabadilisha na kupa kipawa na kupa kazi.
Mtazamaji wa KASACO Media, hayo ndio maoni kutoka kwa watu mbalimbali kuhusiana na kwa nini wasichana wazuri hawaolewi. Wengine wamesema uvivu wa kazi, wengine wanadili sana na vioo, wengine wanazungumza mambo mengi, wengine wanatumia miili yao kuhusiana kwa kupata kipato. Lakini kiukweli wanawake wazuri tujitahidi kupambana ili tuishi katika maisha yetu mazuri zaidi. Mimi naitwa Nice Godfrey, nyuma kamera yuko The Don, hakikisha naonekana vizuri sana. Na leo ni siku ya Jumamosi, nikutakie mtazamaji mema wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.